Ngoja sasa tuje tuangalie jinsi ya kukamilisha hicho kipengele namba 3 cha mainnet checklist. Kwa hiyo utakuja kugusa hapa. Haya, ukishagusa hapo, haya, utakuja kubonyeza hapa kwenye mainnet. Nadhani watu tunapobonyeza kila siku hapa. Haya, utashuka. Utakuja kubonyeza hapa kwenye mainnet checklist. Utapagusa, tusubiri pafunguke. Haya, pameshafunguka, utapandisha kidogo. Hiyo sehemu sasa ndio hii hapa. Hiki ndicho kipengele namba 3 cha mainnet checklist ambacho Pi Core Team amesema kila mtu akichunguze. Je, ni cha kijani? Kama ni cha kijani, maana yake wewe tayari umeshamaliza kazi, huna deni. Ina maana umemaliza. Lakini kama utakuta kipengele ni cha njano, inatakiwa ukiguse. Ukishakibonyeza, sawa, kitakuomba uweke maneno yako 24 humu. Baada ya hapo utakuja kubonyeza confirm your wallet. Baada ya hapo kuna ujumbe utatuma kule kwenye email yako. Zinatuma tarakimu 6. Kwa hiyo utaenda kuzikopi zile namba 6, utarudi hapa hapo utakuta kuna vistari wameshakuwekea vinakuwa ni 6 hivyo hivyo, utazijaza zile tarakimu hapa, alafu utasubmit tayari. Kwa hiyo utakaporudi nyuma sasa kama hivi, utakaporudi nyuma utakuta kimekuwa ni cha kijani. Sawa. Sasa mimi hapa ni cha kijani, kwa mimi hamna haja ya kujaza, kwa sababu hata nikisema nijaze maneno 24, kwa mfano kama mimi hapa kimeshachoka, kimeshakuwa mimi cha kijani. Kwa mimi hata nikisema nijaze kinaniletea huku huku, unaona? Kinaniletea kwenye sehemu yangu ya nini? Ya wallet. Ukikigusa ukiona kinakuleta huku, maana yake wewe umeshakamilisha, ina maana huna deni hapa. Ila ukikuta ni cha njano ndo natakiwa ukishughulikie. Nadhani napata kwa watu tumeelewana. Kwa wale ambao wana deni unakuta ni cha njano, lakini wewe ukikuta ni cha kijani maana yake wewe huna deni na hicho kipengele wewe unakuwa umeshamaliza tayari. Kwa hata kama kikigusa ukaweka maneno 24 kinakuleta tu moja kwa moja kwenye wallet yako. Kwa hiyo nadhani ndio hivyo. Labda tu kitu cha ziada tu, kuna watu walikuwa wanahitaji niwaelekeze jinsi ya kuangalia white paper. Okay. Utakuja hapa. Sawa? Hapo nataka kuangalia white paper. Ha, white paper ya Pi ndo hii hapa. Haya, ngoja tuifungue. Hii sasa ndiyo white paper ya mradi wa Pi. Sasa ziko white paper mbili. Kuna hii white paper ya mwaka 2019 na hii white paper ya mwaka 2021. Hizi white paper ndizo zilizobeba mwongozo mzima wa Pi Network, kuanzia ratiba ya Pi mpaka kufikia kwenye Open Mainnet, sijui masuala ya reward nini, vyote vimeelezewa humu. Yaani maelekezo yote ya Pi, ya huu mradi wa Pi yote yameelekezwa humu na masharti yake yote yameelekezwa humu. Si masuala ya node yameelekezwa humu. Kwa hiyo hii ndio white paper ya Pi. Nadhani tumemaliza hapo.